Habari zenu mashosti zangu mashabiki, mnaendeleaje za saizi? Lady and gentlemen, how are you? I think everybody is fine, alhamdulillah. Kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie mashosti zangu, baadhi ya kina mama wanapenda sana kufurahia mabaya na wapata wenzao. Mtu akiachika wanamcheka, mtu akipata shida wanacheka, mtu akikosa nguo ya kumstiri mwili anakaa kila siku nguo hiyo hiyo wanamcheka, mtu akiwa hana kiatu kizuri wanamcheka, mtu akiwa hana handbag nzuri wanamcheka. Kina mama baadhi yenu mjue mtaulizwa siku ya Kiyama. Riski inatoka kwa Allah. Ukiona mwenzio hana, una uwezo msaidie. Usimteti kwa jamii. Ukimteta unapata dhambi na Mwenyezi Mungu anakulani. Ule mtu mzuri ni ule ambaye anamwona mwenye ziki anamsaidia, mwenye njaa anampa chakula na shiba, anakusomea dua. Ndugu zangu, sadaka ni nini? Sadaka ni vile vile vidogo vidogo unatoa kwa siri, ni sadaka tosha. Ndugu zangu, mnafurahia wenzenu wapate mabaya, unafurahia mwanamke mwenzio apate ziki, unafurahia mwanamke mwenzio achike kwenye ndoa, unafurahia. Ndugu zangu, leo ni yeye, kesho ni wewe. Malipo ni hapa akhera, hesabu. Na ujue hakuna mwanadamu ataishi bila kupitia mitihani. Kuna mitihani na kuna faraja pia. Na ndiye maana ukimwona mwenzio anaziki, msomee dua, pia jisomee dua na wewe. Usifikiri wewe utaendelea unapata, wewe ni nani? Umempa Mungu nini? Lazima tujue jinsi ya kuhurumiana na kusaidiana. Tuache kutetana, tuache kufurahia mabana wapata wenzetu. Leo ni wao, kesho ni sisi. Ndio dunia jinsi ilivyo. Sasa kwa hiyo mwanadamu mstaarabu, muungwana, mwenye hofu ya Mungu hauwezi kufurahia mabana mpata mwenzio. Lazima umuombe dua. Afu unasahau kama anaweza kumkuta leo yeye, kesho akakukuta na wewe, sababu kama ungali duniani mitihani ni lazima kama hujafa. Sasa kwa hiyo tuombeane kheri, tusiombeane mitihani ndugu zangu. Mitihani sio mizuri, ione kwa mwenzio.